Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Alienda wapi? Usiniulize ni mtu mgani juu hata mimi simjui, lakini namuona kuna mtu hapo. Kuna kadem naona hivi hivi. Ni bibi ama ni kadem? Ama alikuwa girlfriend? Ama alikuwa amekaa you try. Mkatry ikashindikana.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Usiwape masikio yako. Naona kuna watu pia wanajaribu kukupiganisha na nani? Na Samaritan. Na ni kwa sababu tunaenda kutamatisha mission yetu. Sasa wanataka kukuchanganya kimawazo ndio uchanganyikiwe. Ukufe moyo. Uwekwe kwa watu. Kuna watu watakujaribu hata na pesa na fedha zao. So ujichunge sana usiingie kwa majaribu. Uone heri nikose kufunguliwa, nimepata mtu wa kunisaidia ama nimepata pesa. Hiyo isikuangushe kwenye majaribu. Na mtu yeyote atakaye kukupigia simu akijaribu kukuambia ubaya wa Samaritan, tafadhali funga masikio yako. Usibishane na yeye. Kuna watu wanakuaga wanakuweka kwenye mtego ili uongee jambo fulani, waangamize mission yetu. Usiwape masikio. Hata ni vizuri ukiona mtu ako na mambo kama hiyo unamblock. Tuko pamoja?
Yes.
Na usiingie kwa majaribu ya pesa tafadhali. Kuna watu watakwambia uko sawa, kuja nitakununulia gari, nitakununulia hiyo shamba yenye uliuza na nikupea pesa ingine, hiyo itakuwa ni mtego. Tuko pamoja?
Yeah.
Mwenye anataka kukusaidia kwa hii mambo ya kwenda Malindi, akupee pesa akuwekee kwa akaunti yako na isikuwe na mambo zingine mingi. Mungu atambariki kwa hiyo jambo yenye atakuwa amefanya.
Yeah.
Mungu habadilishangi pesa yake na mambo za kimwili. Yeye ni mwaminifu. So usiingie kwa majaribu ya pesa. Tuko pamoja?
Yeah.
Yes, Jesus. Oh, Father, we worship you. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh, yes, Jesus. Unastahili Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Samaritan, naona unafuatwa sana na maadui.
Tukaambia maajabu.
Kuna maadui wanakufuata sana kwa sababu ya hii kazi nzuri unafanya. Kwa sababu ingekuwa mbaya sioni kama wangekufuata. Na maadui wanaandama kazi yako hivyo. Wanakimbia sana, kwanza wako na mbio sana wakijaribu kila mbinu wakumalize. Yes, Jesus. Uombe sana. Sasa hata unafaa kuwa na maombi ya kufunga. Kwa sababu ni jambo na Roho Mtakatifu ananena lipo. Na kama halipo saa hii laja. So jitayarishe vita. Ombea kazi yako sana, uombee maisha yako. Kuna maadui wanakukimbiza sana kwenye kazi yako. Tuko pamoja? Kwani umestuka?
Sana.
Usistuke, wewe ni muombaji, utaomba. Ukiona kitu ambacho Roho Mtakatifu ananena na hakijafanyika, kiaja. So tunatayarishwa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu na ndio nampenda. Na tutayarisha ili tuvae nguo za vita. Tuko pamoja? So uombee maisha yako sana. Uombee kazi yako sana. Vita hii unachapwa yote. Kuna madhabahu umeanza kujenga ya Mungu na nyumba unataka kujengea Mungu. Na uliweka agano mbele ya Mungu ukasema hiyo nyumba utajenga kwa imani. Shetani hajafurahia. Kwa sababu hiyo nyumba ya Mungu itakaposimama, kuna watu watakombolewa mahali pale, kuna watu watapokea uponyaji mahali pale, kuna watu watafunguliwa mahali pale, na mwenye amewafanyia hayo yote ni shetani. So pia anapigana na ile madhabahu. Uombe sana.
Amen.
Tuzidi kuomba.
Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yako na sadaka nategemea daima, kote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh yes, Jesus. Thank you. Oh yes. Asante. Langa, tuombe sana. Majaribu bado ni mengi. Tuko pamoja.
Yeah.
Na unaomba Langat?
Yeah, naomba.
Lakini uko chini kimaombi. Hizi unafaa hata kuwa unafunga, unaomba kabisa. Lakini kuna mambo nilikwambia wakati nilifika tutaongea. Hiyo ni kuhusu ndoa yako yenye ilikuwa ama tutaongea baadaye. Hiyo tutaomba baadaye pia. Jesus. Samaritan, uombe sana. Kuna vita my friend. Kuna mafans wanakupiga sana. Uombe kazi yako sana. Kwa sababu dhabihu ya kazi yako nayo unajua umetolea Mungu. Kwa sababu hata kwenda kuanzisha ile kanisa, hiyo ni dhabihu. So itatetea kazi. Itatetea kazi yako. Kazi yako haiishi. Na wanaopiga hiyo kazi watateketea katika jina la Yesu. Na uchunge sana nabii asiombe. Wakati unaenda kumaliza Samaritan yako iishe. Wajichunge sana. Unaweza enda kumaliza kazi ya mtu, mambo ibadilike. Umalize yako. Haijalishi kama hauko nasi hapa Kenya. Hapana, hata kama uko mbali aje, kuna mahali mbali na Mungu. Na Mungu hapendi mtu mwenye anapiganga maisha ya mwenzake ama mtu mwenye anataka kumaliza mwenzake. Juu sasa wewe ni mtu umekuwa ukisimama na watu. Mimi nimeona watu wengi sana umeshikilia na wakasaidika katika maisha. Mbona mtu mwingine anaumwa na hiyo kazi? Najua hata sometimes mimi huwa nakasirika sana. Yaani mtu anaumwa mpaka Roho Mtakatifu analalamika. Mwenye anapiganisha wewe na Langat, maybe atakufikia mahali tumefika hajasimama na Langat na jambo lolote. Vita tu, vita tu, vita tu, vita tu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama utaangamiza hii kazi, tutaangamiza yako. So jichunge. Utatupiga physically na sisi tutakupiga spiritual. Hiyo nayo sifichangi. Mimi naumangwa sana Samaritan kwa sababu ya mtu wa wivu. Huyo mtu hakuna kitu amesaidia huyu ndugu. Wakati tunaenda kumalizia mishoni yetu, ndio huyo anasimama, achana na Samaritan, ako hivi, ako hivi, ako hivi. Ni sawa, yeye ako aje? Unajua mimi nasemanga kuna mtu mzuri anaweza kuja akuambie achana na Samaritan, anapitia hii njia. Achana na hii njia, pita hii utasaidika. Hebu imagine ile mambo tumepitia kwa sababu ya Langat. Tunajifunga, tunajinyima kukula na mwingine ndio huyo ameleta mchezo. Hiyo kitu hainifurahishangi hata kidogo. Na kuanga mzuri lakini sometimes kiroho nachemkanga. Na ujichunge sana wewe ambaye unanena kinyume. Na ukitaka kuendelea ni sawa, sitakukataza. Bora unajijua. So Langat, uchungane na hizo simu sana. Mimi sitaki hii mission ati tuikatizie katikati kwa sababu ya nguvu za midomo za watu. Hapana, Mungu wetu anaweza. Si ndio? So tuendelee na maombi na Mungu wetu atatuonekania. Sawa. Samaritan kanisa unajenga.
Mungu mwenye alinena hiyo madhabahu inafaa kujengwa, ako na nguvu na kila uwezo.
Amen.
Na kama wewe mwenye unapiga kazi ya Samaritan umeshindwa, Mungu ako na watu wake wengi sana. Kuna watu wake atatumia na hiyo kazi ya Mungu itaisha.
Amen.
Wacha nikwambie Samaritan, Mungu hutuma watu hata kutoka mbinguni. Mungu ako hata na malaika wake wako mbinguni. Kwa hivyo atakuja na wamalizie kazi gani?
Kazi yake.
So mtu asipigane na kazi ya Mungu. Kama uwazani nayo achana na. Na ninaambianga watu hata kunena kinyume na nabii, tafadhali wacha. Nabii hajakuja kwako. Ukiona anaenda kusaidia mwingine, nyamaza tu. Sio lazima uongee vibaya. Tuko pamoja?
Yes.
Vita ziko mingi. Ukipigana ya kimwili, kuna watu wanajua kupigana ya kiroho, na ya kiroho ni mbaya. Na utapigwa ya kiroho kwa nini? Kwa sababu unajaribu kupiga kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Na hiyo ya kiroho ni Mungu atakupiga, hata sio sisi. Imagine Mungu anaendelea kufungua mambo ya Lang'ata. Anafungua haya mambo kwa sababu anapenda Lang'ata. Shetani mwingine naye ametokea from nowhere. Anakuja kupiga hiyo jambo. Kwani utapigana na Mungu? Huwezi pigana na Mungu. Tuko pamoja?
Yes.
So tunashukuru. Uombee kazi yako, uombee maisha yako. Sama sijui kama yako pia nitaongea kwa kamera ama utanipea nafasi baadaye. Ona, kulikuwa na mtu alienda wapi? Usiniulize ni mtu mgani juu hata mimi simjui, lakini namuona kuna mtu hapo. Kuna kadem naona hivi hivi. Ni bibi ama ni kadem? Ama alikuwa girlfriend? Ama alikuwa amekaa you try. Mkatry ikashindikana.
Ilisha hiyo.
O ilikuwa kama you try. Kwa kina ndoa ni kama ni kugumu kidogo siku hizi. Ilikuwa imekuja you try. Ikashindikana.
Alienda.
No, Mungu ni mwaminifu. Ataleta mwingine ambaye ni yeye.
Amen.
Tunashukuru Mungu, asante na mtakatifu. Acha tuombe. Nyumba tumeitakasa, imekubalika kwa Mungu. Lang'at, vitu ambazo zote unahitaji kwenye hii nyumba umezipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Si hata unasikia uko sawa, sio kama kule. Jua saizi hata unalala.
Hapa iko sawa.
Kuna mambo mengine mengi. Kesi unashinda hiyo nayo ni sure bet, hiyo tulisema.
Amen.
Na MCA akiwa mahali yako waambiwe. Prophetess alisema yeye hata hiyo uchaguzi yenye inakuja hapati. Hata kama ananiwinda. Lazima nimwambie ukweli. Na unajua nini Sama? MCA kuna mtu alikuwa anataka atumie ati waniite. Anataka usaidizi wangu. Ati anashangaa sana kwa nini sipeani namba ya simu na angekuwa amenipata. Sijui anafikiria akinipigia simu ndio ataweza kunishika ama ni nini. Ni sawa anaweza nipata, lakini kimungu. Mungu aniambie enda kwa MCA atabadilika. Hiyo naweza. Lakini akinitafuta na njia zake hanipati. Mahali alipo asikie hivyo. Acheni sasa tunaenda kufunga. Tufunge na maombi. Ndio tupake anointing kwa nyumba. Si unajua bado tuko na kasafari karefu.
Yes.
Naomba tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunanyenyekea chini ya miguu yako tukikushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Tunakuinua, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Jehova Mungu. Asante kwa sababu tumefika tamati ya siku ya leo Bwana wetu wa mbinguni. Asante kwa kila jambo ambalo umetenda katika maisha yetu mahali hapa Jehova Mungu, tunakuinua tukisema wewe ni Mungu. Baba, tumekushukuru kwa kila jambo ambalo umetenda katika maisha yangu ya Samaritan, ya Lang'at Baba. Tunasema ni asante kwa sababu hata director wetu kuna mambo umekuwa ukimfanyia. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama tuko na safari ya siku ya leo, tumejiachilia mikononi mwako Bwana. Tunapotoka mahali hapa, utukinge, utufiche mahali maadui wetu hawezi wakatuona, utuondolee mitego yote ya kila aina katika jina la Yesu. Tumejifunika na damu ya Yesu, tukijizingira na moto wa Roho Mtakatifu. Tutakapofika mahali tunaenda Baba, tutakushukuru na tutainua jina lako Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Amen.
Amen.
So, taendelea na worship. Hizi umepata worship?
Yes,
Niliacha ukitafuta. Roho Mtakatifu ameshukisha. Sawa, tuongoze kwa worship, tuende tukitakasa tu nyumba, tukianoint. Na ngati kuna shida tukiingia huko ndani.
Hakuna shida.
Sawa. Worship. Ndio Lang'ata tuelekeze hivyo. Nataka worship nikiendelea na kazi yangu.
Okay. Baba, tunakuja mbele zako.
Yes, we worship you. Baba, mkatena hii nyumba mikononi mwako Bwana, kusikuwe na mtu Baba atakayekuja kwa hii nyumba, miguu yote yafuate mambo mabaya ya Bwana, tunaivunja vunja tunaikataa katika jina la Yesu. Tunaitakasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba, tunanyenyekea mbele zako, unifanye kweli itakavyo Bwana.
Unifanye
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Oh Lord, how excellent is your name, excellent is your name. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
How
Excellent is your name. Let us sing his name. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
How excellent is your name. Oh Lord, how merciful is your name.
Oh Lord,
How merciful, how merciful is your name. Oh Lord, how merciful, how merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name. Oh Lord, how merciful, how merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name. Oh Lord.
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa siku ya leo Jehova. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoelekea nyumbani Baba, tumejiachilia mikononi mwako Bwana. Tunapoacha Rang'ati mahali hapa, tumemwacha mikononi mwako Bwana. Asante kwa kila jambo, tumekushukuru tukisema ni asante. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na pia tumeshukuru.
Amen.
Amen.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.